As you know, jana ilikuwa ni birthday ya Nandy, ni msanii ambaye anafanya vizuri sana kwenye industry ya mziki. Sasa jana ilikuwa ni birthday yake. Kwanza aliposti picha, lakini baadaye tukaona ameposti private jet ambayo alikodi tu kwenye birthday yake. Lakini kwenye hiyo private jet bwana, alikuwa yeye, mume wake na mtoto wake ambaye anajulikana kwa jina la Naya Bill. Sasa kupitia comment za watu wa Instagram wamekomenti kitofauti. Watu wengi wameona amemgeza Diamond na vitu kama hivyo, kwa sababu kuanzia ndege ambayo imekodi private jet, lakini muonekano wa ndani ya maforoni yameandikwa happy birthday Nandy, na nyuma tuliona Diamond alitumia hivyo hivyo ambavyo Nandy ametumia. Sasa watu wengi wamecomment kitofauti. Huyo anaitwa Nancy_TZ anasema lini wabongo mtaacha kuiga? Yaani kisa tu Diamond kafanya basi kila mtu afanye. Nandy amefeli pakubwa. Huyo anaitwa Askana_OG anasema ukimgeza Diamond utafilisika, fanya tu maisha yako. Huyo anaitwa B_TZ anasema Nandy kumbe una hela ila usanii unalipa sana. Mimi nataka niingie studio nianze kuimba. Huyo anaitwa G_OG anasema Nandy umemkopi Diamond, sijui unawaza nini? Kushindana na Diamond ni kazi ngumu sana, fanya maisha yako. Huyo anaitwa Eri_TZ anasema moja kati ya vitu ambavyo navikubali kwa Nandy ni kufanya maisha yake. Ukipata maisha furahia, kwa sababu maisha ni mafupi. Huyo anaitwa T_1 anasema moja kati ya vitu ambavyo nimevipenda Nandy anadili na familia tu, huwa aendelei na marafiki, kwa sababu kwenye nyakati hizi marafiki sio watu. Ongera Nandy, ela inafanya kazi yake. Huyu anaitwa T_T anasema wasanii mnafeli wapi? Kuna ambao wanakopi akina Kajala, lakini kwa Nandy imekuwa tofauti, anafanya kwa uwezo wake. Huyu anaitwa Onesmo anasema kwani range ya Billnass iliishia wapi? Leo unakodi ndege. Huyu anaitwa Mima_TZ anasema kumbe kukodi private ni rahisi hivi, basi hata mimi nitafanya kama Nandy kaweza, mimi ni nani? Hizo ni baadhi ya comments ambazo watu wamecomment kupitia kile ambacho Nandy amekionyesha. Mimi kwa upande wangu naona ni sawa, kwa sababu kila mtu anafanya kile kitu ambacho anakiweza. Siamini kama Nandy amefanya ili afurahishe watu wa Instagram, amefanya afurahi na familia yake na vitu kama hivyo, na ni kitu maybe alikiplan. Kila mtu akifika miaka fulani huwa anapanga, nikifikisha miaka hii nitafanya kitu hiki. So kwa upande wangu sioni shida yoyote. Mtazamaji wa Manara TV, unaweza kuangusha comment yako na kutuambia kwa upande wako imekuwaje. Hii ni Manara TV, until next time.